Kwa mara nyingine tena Mungu ametusaidia. Nataka kuzungumza na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Naitwa Apostle Peter Samwel, shahidi wa Yesu Kristo katika nyakati hizi. Nina ujumbe mfupi ambao nataka kuzungumza na wewe siku ya leo, na ninaamini utakusaidia kwenye eneo fulani. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu alipoumba watu akawaweka duniani, kuna aina ya nguvu ambazo ameziachilia kwa watu ili ziweze kuwasaidia kuishi maisha sahihi. Na hasa baada ya kuona kwamba mwanadamu ni kiumbe cha pili baada ya Mungu. Maandiko yanasema mbingu na nchi Mungu aliziumba, lakini akasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Na kwa sababu mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wanadamu, kwa hiyo Mungu alimkabidhi nchi mwanadamu, na alivyomkabidhi nchi mwanadamu ilibidi amwekee kanuni za namna ya kuoperate kwenye dunia. Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba mwanadamu ambapo alipokuja duniani akawekewa kanuni. Zile kanuni ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mungu akamwambia Adamu, ninakupa hii bustani ya Edeni, uilime na kuitunza. Neno kutunza maana yake ni kuifanya inawiri zaidi. Na neno kulima maana yake alikuwa na, neno kulima anasema uilime na kuitunza, alikuwa anamaanisha kulima ni kuistawisha, ni kuifanya istawi zaidi ilivyokuwa. Halikuwa jukumu la Mungu. Mungu amefanya kila kitu kiko sawa, lakini bado unaweza ukakiboresha wewe kikakaa sawa. Lakini kitu cha pili anasema uihifadhi isipoteze uhalisia wake. Lakini adui kwa sababu alichokuwa anataka kufanya duniani, kwa sababu aliona kama mwanadamu amepewa nafasi kubwa sana, akawa na wivu, akaamua kutengeneza mazingira ya kuhakikisha yule mwanadamu anapoteza ule uwezo wa kutunza, lakini na kusimamia au kuifanya isipotee au usipotee muonekano wake. Sasa nisikilize, kilipotokea kile kitendo ambacho walifanya mwanadamu pale, kwamba kala mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambapo unaposoma kwenye Biblia kwamba wakajiona kuwa wako uchi. Neno kuwa uchi maana yake ni kupoteza heshima. Wanapoteza ule utukufu halisi ambao wanastahili kuwa nao. Walipoteza ile nguvu ambayo wanastahili kuwa nayo kwa kujiona hawafai. Sasa Mungu alipoona hayo mazingira, kwenye kitabu cha Zaburi maandiko yanasema Mungu aliichungulia dunia akaona dunia imeoza. Kwa sababu ya ile hali ya mwanadamu kupoteza ile sifa ya kujitazama na kujielewa. Alionekana mwanadamu ameoza, ananuka, alipoteza uhalisia wake. Na ukisoma kwenye Mwanzo ile sura ya 6 unaona Mungu anasema mwanadamu amejiharibu njia yake. Kwa hiyo kule kuanza kuona ni mtu ambaye hana sifa, ni mtu ambaye hafai, ni mtu ambaye ni yuko uchi, ni mtu ambaye akimuona Mungu anajiona ni dhaifu. Maandiko yanasema alijiharibu njia yake, akaona ni mtu ambaye hana sifa tena. Sasa maandiko yanasema kurudisha hiyo hali katika uhalisia wake. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema Mungu akaupenda ulimwengu. Ilibidi ili kumrudisha mwanadamu kwenye sifa yake, kumrudisha mwanadamu kwenye mazingira yake, maana yake ilikuwa inalazimika Mungu aachilie kitu kinaitwa upendo.
Ilibidi apende, kwa sababu bila kumpenda mtu mwanadamu asingerudi kwenye hali yake. Kwa hiyo ikabidi Mungu ampende mwanadamu, akamtoa mwanae wa pekee ili kurudisha kila kitu kikae sehemu yake. Sasa maandiko yanasema baada ya kupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, akaja akatuokoa, akatubadilisha. Lakini nataka kuangalia kitu kimoja cha msingi. Pamoja na kwamba Yesu alitupenda akaja kutubadilisha, lakini alisema kitu kimoja pia, na waamuru na ninyi mpendane. Kwa sababu kurudisha vitu katika hali yake kunahitajika kitu cha kwanza kinaitwa upendo. Upendo ni kitu kikubwa sana ambacho wanadamu wamekipoteza. Na neno la Mungu linasema katika Mathayo 24, anasema anapokuja mwana wa Adamu, anasema itakuwa ni ngumu kuikuta imani, kwa sababu anasema watu wakati huo watasalitiana na kuchukiana. Lakini anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Ndio maana ishu ya usaliti, kusalitiana, kuchukiana, kitu kinachopungua na kupotea pale ni kitu kinaitwa upendo. Kwa sababu watu wanaposalitiana na kuchukiana, mioyo ya watu inaharibika. Na mioyo ya watu ikiharibika, watu wanapoteza sifa, wanapoteza uhalisia ambao wanatakiwa kuwa nao. Kwa sababu tangu mwanzo Mungu alipomuumba mtu akiwa bora, Adamu alikuwa vizuri, akampa majukumu ya kutunza bustani, akampa majukumu ya kulima, na ndani ya hiyo bustani aweze kula na kunywa na kuishi. Maandiko yanasema alipopoteza uhalisia wake akajivuruga. Kitu kikubwa kinachorudisha mtu kwenye nafasi yake ni upendo. Ndio maana Yesu mwenyewe alituagiza akasema, ninawaamuru mpendane. Kupendana sio kitu cha hiari. Madamu wewe ni mwanadamu, unahitaji kuvaa kitu kinaitwa upendo. Katika kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, anasema tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo moja ya sifa inayotusaidia kurudi kwenye pozisheni yetu kama wana wa Mungu kwenye uumbaji ni upendo. Upendo ni kitu ambacho kinampa mtu fursa ya kurudi kwenye system na mahusiano halisi ya kimungu. Sasa kuna mambo mawili ambayo, au kuna maeneo mawili ambayo Mungu ameturuhusu sisi wenyewe tunatakiwa tuonyeshe upendo kwetu. Kwanza alisema tunatakiwa tuonyeshe upendo wetu kwa Mungu. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Hii ni kanuni ya kwanza ya kurudi kwenye viwango ambavyo Mungu amemuitia mwanadamu. Kama unaona umepoteza sifa, unajiona hufai, kama vile Adamu ambaye alikuwa amepewa nafasi, amepewa fursa, lakini alijikuta anafukuzwa kwenye zile fursa, ni kwa sababu alipoteza network moja inayoitwa kumpenda Mungu. Unaposhindwa kumpenda Mungu, unapoteza ile fursa ya wewe kufanikiwa. Lakini namba 2, anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri zote zilizopo, Paulo anawaambia Warumi, kama kuna amri zingine zozote zilizopo, amri kuu ni upendo. Zinakamilika katika upendo, zinashikamana katika upendo. Usiue, usizini, usiibe, usitukane, sijui fanye nini. Hivi vyote kama mtu umevaa kitu kinaitwa upendo, ni kitu ambacho kinakusaidia. Neno la Mungu linasema upendo ni kifungo cha ukamilifu. Katika jamii ambayo hakuna maendeleo, utaona kitu cha kwanza ambacho kipo, hakuna upendo. Ubinafsi ukishainuka, ujue watu wataishi maisha ya shida. Ndio maana watu walipopata fedha, walipopata vyeo, walipopata nafasi, walipopata mamlaka, wakakosa upendo halisi wa Mungu, Na kueleza ukweli, jamii wanayoiongoza, maeneo wanayoishi hayakukaa sawa, kwa sababu mambo yaliyokuja kufanyika utakuja kuyagundua yalikuwa ni mambo ambayo hayana sifa. Kwa sababu gani? Upendo ndiyo kifungo cha ukamilifu. Watu wanasalitiana leo, watu wanahusika au wanashughulika na masuala ya kujilinda zaidi kuliko maendeleo. Ukiangalia gharama zinazotumika kwenye masuala ya kutengeneza silaha, kuandaa majeshi, haya yote yasingekuwepo kama tungekuwa na upendo. Lakini kwa sababu upendo hakuna, ndio maana gharama kubwa ya maendeleo ambayo tunatazama hata tunajiona tuna maendeleo wakati hatuna. Sana sana sehemu kubwa ni kujaribu kuwa na maendeleo ya kujilinda, kujihifadhi na kujitunza. Wako watu ambao wana nafasi kubwa, utawaona wanatembelea magari, utawaona wanaishi kwenye nyumba nzuri, lakini wamehakikisha wanaweka vitu vya kujilinda, wanaweka fensi, wanaweka kamera, wanaweka umeme, wanafanya hiki, wanafanya kile. Ukitembea barabarani unakuta hivi vimewekwa vibao kwamba hapo usitembee spidi hii, hapa ufanye hivi. Wamewekwa mpaka na askari wa kusimamia hivyo vitu. Ni kwa sababu gani? Imefika wakati wanadamu hawana upendo. Kwa sababu hawana upendo, maana yake mambo yanayofanyika ni mambo ya kikatili, ni mambo mabaya, ni mambo maovu. Kwa hiyo kila mtu anaishi kwa mashaka. Sasa inabidi kuwekwe sheria na utaratibu wa kuhakikisha kwamba huyo mtu ambaye pengine amepata uwezo fulani awekewe sheria, kwa sababu kama hana upendo wa Mungu atatumia ule uwezo wake kuvuruga maisha ya watu. Leo hii hata unaona makanisani watu wengi hata wanaogopa kwenda. Sio kwamba kanisani halihubiriwi neno la Mungu, sio kwamba kanisani watu wanazungumza au wanazungumza sijui nini nini nini. Wanazungumza kitu ambacho ni kizuri, lakini inashindikana watu kuamini kanisani kwa sababu upendo umepoa. Watu wamekuwa binafsi. Wako watu ambao mpaka leo hawana hamu ya kwenda kanisani. Pengine hata wewe unanitazama hiki kitu unachokiongea, pengine hata wewe unasema, yani unaona kabisa ndo wale wale tu. Kwa nini? Kwa sababu umeshaumizwa na watu wa aina yangu. Alisema mimi ni mtumishi, mimi ni mchungaji, mimi ni mtume, mimi sijui nabii, mimi nani. Lakini kitu alichokufanyia hutamani hata kusikia majina hayo. Lakini kwa nini alikufanyia hicho kitu? Kwa sababu upendo hauko. Sasa ukimpenda Mungu ni kitu cha kwanza, unaanza kurudi kwenye system ambayo vitu vile ambavyo Mungu amekusudia uvisimamie utavisimamia, kwa sababu upendo wa Mungu una attract mamlaka, una attract mvuto, una attract uhalisia ambao mwanadamu yuko nao. Lakini cha pili anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake nini? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8, anasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Wakati unapotaka kupenda, ukimpenda Mungu, Mungu anatengeneza moyo wako. Na baada ya moyo wako kuwa sawa, neno la Mungu linasema kila kitu ni safi kwake aliye safi. Ukimkabidhi mtu kitu kizuri wakati yeye hayuko sawa, hata we mwenyewe unajua hicho hicho kitu kitakugeukia, kitakuwa madhara kwako. Lakini Mungu anataka tutengeneze mazingira ya kwamba kabla hatujarekebisha vitu, turekebishe kwanza utu wetu. Na kinachofanya turekebishe utu wetu cha kwanza ni upendo wa Mungu kukaa ndani yetu. Sasa kitu gani cha kufanyika? Kwamba upendo wa Mungu huwa mara nyingi unapatikana kwenye kumpenda Mungu au kuamua kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Kutoa kipaumbele kwa Mungu kuna kusaidia wewe, kuna kupa nafasi wewe kupokea baadhi ya sifa ambazo Mungu kama aliyekuumba akasema nataka uende duniani ukafanye 1 2 3. Huyo Mungu, nakueleza ukweli, anakupa uwezo fulani, anakupa nguvu fulani ambayo itakusaidia. Okay, kuna watu wengine wanajifanyia vitu vibaya wenyewe, wameharibu maisha yao wenyewe, lakini kwa nini hawajipendi? Niko hapa kukushauri, Hebu tafuta nguvu ya upendo. Sulemani anasema upendo una nguvu kama mauti. Hakuna kitu chenye nguvu baada ya mauti zaidi ya upendo. Upendo huwa unajaribu kuhakikisha unafanya kitu. Ndio maana unakuta mtu akimpenda mtu, utaona jinsi anavyoweza kumsaidia mtu, anavyoweza kumbadilisha mtu, anavyoweza kumwezesha mtu, anavyoweza kumsimamia mtu. Wa Mungu ananitazama, niko hapa kukwambia upendo wa Mungu ni una nguvu sana. Mpende Mungu, mpende Mungu, mpende Mungu, mpende Kristo, mpende Yesu. Vyote unavyovipenda, iko siku moja utagundua havina thamani. Ukimpenda Mungu, thamani inayokuja nyumbani kwako, thamani inayokuja kwenye maisha yako ni kubwa, ambavyo wewe mwenyewe hakuna mtu atakayekwambia jipende. Utajipenda mwenyewe kwa sababu thamani yako utaiona. Na kwa sababu hiyo utakapogundua thamani ulionayo, hiyo thamani utaitumia kuwasaidia watoto wako, utatumia kusaidia maisha ya watu wengine. Na kwa sababu hiyo jamii itakayokuwepo itakuwa imetunzwa, na kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko bustanini, Mungu amekuwekea kila kitu, na kama hautakuwa kwenye hayo mazingira, maana yake kinachofanyika hautajitunza wewe na maisha yako yatakuwa yameharibika. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, Mungu anataka atengeneze mahusiano na wewe, na mahusiano yake yatakapokaa sawa, atakurudishia uhalisia wako. Yale ambayo uliitiwa kuyafanya hapa yatafanyika kwenye maisha yako. Rudi, tafuta kumpenda Mungu kuliko kitu chochote unachokipenda, na Mungu hatakuumiza. Mungu atakubariki. Mungu atakufanyia kitu kilicho sahihi. Mungu wa mbinguni ninayempenda akubariki na akuinue katika jina la Yesu Kristo. Amen.